Speak. Na mmesikia kanisa imesema hali ya anga, wangetaka kumzika mheshimiwa kwa muda ulio mzuri. So Philip Kisia, welcome, and may God bless you all.
Asante. Before Philip, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niseme ya kwamba all of us we are mourning, na nataka ya kwamba Mungu atusaidie, atupatie hekima. Unaposimama kuzungumza hapo, kila mmoja ambaye atasimama, we need wisdom. Nafikiri kwamba Kaniri alikuwa anaomboleza na sisi wote tunaomboleza. Amen. Nataka tupatie CJ heshima zake na sisi wote. I'm giving direction. Amen. I'm giving, napeana tu mwongozo. Asante sana. So you can go ahead. Lakini viongozi tuwe na hekima tunapozungumza.
Vadiriji, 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 Mirembe ja Nyasaye, Mirembe ja Cyrus. Bandu aba bakhumalile mwana weru bamali, lakini khori mwana weru khanili aboli Masai kamwana Mudiriji kakora tawe. Nitakuwa kwa ufupi, nataka kuongoza hii program ndio tuweze kumzika ndugu yangu mapema, lakini lazima tutampatia heshima yake. Sawa ama sio sawa? Tumpatie heshima, sio? Kwa haraka nimekuja na mke wangu Jacinta na kijana wangu pale Ethan ambaye alikuwa rafiki mkubwa sana wa CJ. Wiki moja kabla hajakufa, Ethan alimpigia Uncle CJ akamuuliza Uncle CJ, mbona sikuoni ukitingisha watu na wewe ni Mtiriki? CJ akamwambia hao wako kwa stage kama hii ni watoto. January, hii January tunaingia kwa hiyo stage na khulabasenekana, khulabatuya, khulabasena na tutakanyaga January. CJ was a very organized man, disciplined, and a good time manager. He was peaceful, and therefore we're going to mourn him in a civilized way, cultured, with a lot of civility. But as my brother said, just allow us to mourn our brother. Allow us to mourn. At the very least, just allow us to mourn. CJ alikuwa ameniambia sasa tumepata mambo mingi na wewe na Khalidi tutakaa miaka ingine 33 tukitawala kama Watiriki. Na sasa wamechukuliwa. Jambo, kwa sababu watu wa serikali wako hapa, nimepata ripoti kutoka Nairobi. So mimi nimesimamia Nairobi na Bwana Mudavadi, Your Excellency, wewe unajua tulifanya kazi pamoja. Shamba ya Ruai ile CJ alinunua na jasho yake, watu wameanza kuvamia. Tafadhalini, tafadhalini tupatie heshima. Sasa nitawaita rafiki zake CJ, na ukipatiwa nafasi ya kuongea uongee kwa ufupi, kwa sababu tuko na watu wengi. The first speaker is General Oyai Deng Ajak from South Sudan. General Oyai, please come forward. You will be followed by Fred Amayo. Come forward. And that particular segment will be closed by Charles Werangai. So mukuje hapa. Usipokuwa hapa, nafasi yako itapotea. General Oyai Deng.
Thank you very much, my brother, and I want to thank all the elders here and our elder brother, the former president. It is really very, very painful for me to come this week or to hear last week that we have one thing, one thing. We, the people of South Sudan, we started the struggle 1983 under the leadership of John Garang. And we got tremendous support from our friends in the region.